Wapinzani wa Yanga kwenye mashindano ya kimataifa Ligi ya Mabingwa barani Afrika ni Wiliete Sports Club kutoka nchini Angola. Ilizaliwa mwaka 2018 tarehe 14 ya mwezi wa 9, mpaka hivi sasa inatimiza miaka 6 tu tangu ilipoanzishwa. Hii ni miongoni mwa klabu changa zaidi kwenye soka la Afrika, lakini pia ni mara ya kwanza kushiriki mashindano ya kimataifa Ligi ya Mabingwa barani Afrika, lakini pia haikuwahi kushiriki hata kombe la shirikisho tangu ianzishwe. Iliichukua mwaka mmoja tu Wiliete Sports Club kushiriki ligi kuu nchini Angola, kwani mwaka 2019 ilikuwa ni mara ya kwanza kwa upande wake kushiriki kupata bahati ya kushiriki ligi kuu ya nchini Angola. Ilikuwa icheze katika ligi ya Gira Angola. Hii ni ligi daraja la kwanza nchini Angola mwaka huu 2019, lakini kwa bahati ikapandishwa kushiriki ligi kuu ya nchini Angola Girabola baada ya klabu ya Benfica do Lubango kuondolewa kwenye mashindano, kuondolewa kwenye ligi kuu nchini Angola. Msimu wa mwaka 2018 mpaka mwaka 2019 ilikuwa ikifundishwa na kocha Jorge Pinto Leite. Huyo alikuwa ni kocha wa kwanza kabisa wakati klabu inaanzishwa, lakini pia ilikuwa ni kocha wa kwanza kabisa kuanza kutengeneza historia ya kiufundi kwenye klabu ya Wiliete ya nchini Angola. Lakini kwa hivi sasa iko na kocha Bruno Ferry. Huyo aliwahi kuwa kocha msaidizi wa klabu ya Azam FC chini ya kocha Yusuf Dabo. Hapa hii ni kwenda kutengeneza historia mpya kwenye soka la Afrika ikiwa ni mara yao ya kwanza kabisa kushiriki mashindano ya kimataifa. Lakini hii ni klabu inayotumia uwanja wa Ombaka National Stadium. Huu ni uwanja wa taifa wa Angola ambao unapatikana Benguela nchini Angola. Ulimalizika mwaka 2009, lakini kwa mara ya kwanza kabisa uliofanikiwa kuhosti mashindano ya kimataifa, kuhodhi mashindano ya kimataifa mwaka 2010 baada ya kuchaguliwa kuwa miongoni mwa viwanja vilivyotumika kwenye mashindano ya AFCON ya mwaka 2010 chini ya kocha pamoja na mwenyekiti Wilson Faria, lakini kocha Pinto Leite, Jorge Pinto Leite ndiye ambaye walifanikisha kuitengeneza historia ya klabu ya Wiliete tangu mwaka huo 2018. Kwa safari hii ikiwa ni mara yao ya kwanza kabisa kushiriki katika mashindano ya kimataifa, inaingia huku baada ya kuwa na rekodi nzuri na soka la Angola mwaka 2014. Kwa maana hapa tunazungumza msimu uliopita wa 2024 2025 ilifanikiwa kumaliza kwenye nafasi ya pili baada ya kukusanya pointi 60 ikiwa imefunga bao 46 na kuruhusu bao 23 pekee kwenye mechi 30, kwa sababu ligi ya Angola ni miongoni mwa ligi inayoshirikisha timu 16 kama ilivyo ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini bingwa wa ligi ya Angola msimu huo wa 2024 25 alikuwa ni Petro de Luanda. Hii tunaifahamu ni Petro Atletico, miongoni mwa timu bora barani Afrika kwa hivi sasa kutokana na historia yake ambayo imeisimika kwenye soka la Afrika. La hii ilifanikiwa kuwa bingwa baada ya kukusanya pointi 68 na kuiacha Wiliete kwa pointi 8 ambaye alikuwa amekusanya pointi 60. Lakini aliyemaliza kwenye nafasi ya tatu ilikuwa ni timu ya Primeiro de Agosto ambayo hii pia ni miongoni mwa timu zinazoshiriki kwenye mashindano ya kimataifa, safari hii ikiwa inashiriki kombe la shirikisho. Lakini pia Sagrada Esperanca ilikuwa kwenye nafasi ya nne na nafasi ya tano kwenye ligi ya Angola kwa msimu uliopita ilikuwa ni club ya Bravos do Maquis. Hizi ni miongoni mwa clubs ambazo zimekuwa zikitokea mara kwa mara kwenye soka la Afrika, lakini pia kwenye mashindano mbalimbali yanayoandaliwa na shirikisho la soka barani Afrika CAF. Hii ni mara ya kwanza kabisa kwa Wiliete Sports kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika kwa upande wao.